Ni Tupo Media ikikutangazia moja kwa moja kutoka mji kasoro bahari, nazungumzia mkoani Morogoro. Mimi ni Zena Kasim na leo nakuletea historia kwa ufupi ya alama za vidole ama fingerprints kama ambavyo inafahamika kwa lugha ya Kiingereza. Kama inavyojulikana kuwa alama za vidole ni mfumo ambao umekuwa ukitumika sana katika utambulisho wa mtu binafsi. Yaani pindi mtu anapokuwa anataka kuweka saini anaweza kutumia alama za vidole, kwenye simu janja zinatumika kama vile lock screen, lakini pia katika suala la usajili wa line huwa inatumika kama utambulisho wa taifa. Lakini hivi umewahi kujiuliza kuwa makosa ya kihalifu yanaweza kuwa chanzo cha uvumbuzi wa kitu? Nikurudishe nyuma kwenye miaka ya 1903 katika gereza la Leavenworth huko nchini Marekani, ambapo kesi ya Will West ilirindima sana kutokana na utata mkubwa ambao ulizuka katika kesi hiyo. Ilikuwa ni siku moja majira ya mchana ambapo kijana aliyejulikana kama Will West aliruhusiwa kutoka gerezani hapo kwa kosa la jinai baada ya kuwa amekaa gerezani humo kwa miaka kadhaa. Lakini mara baada ya kuondoka kijana huyo, hayakupita hata masaa matatu, polisi walishangaa kumuona kijana yule yule ambaye amefanana na William West akirudi gerezani kwa kosa la uhalifu. Walipojaribu kumhoji kwamba kwa nini kijana yule amerudi tena gerezani, kijana yule alipinga na kusema kwamba sio yeye wala hakuwahi kupelekwa gerezani hapo, na hivyo ile ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kufika gerezani. Basi polisi pamoja na watu wengine waliokuwa gerezani pale walipigwa na butwaa sana, kwani kilichozidi kuwashangaza ni kuwa hata jina, urefu na muonekano wa Will West aliyekuwa amepita ni sawa kabisa na huyu aliyekuwepo gerezani kwa wakati ule. Basi ili kuthibitisha kuwa ni watu wawili tofauti, ikabidi atafutwe Will West wa mwanzoni ambaye alikuwa ametoka gerezani hapo awali. Ndipo ilipothibitishwa kuwa wale ni watu wawili tofauti, kwa maana kwamba Will West alikuwepo mwanzoni ni tofauti na huyu ambaye alikuwa amekuja mara ya pili kwa makosa ya kihalifu. Ama kweli ukistaajabu ya Musa bwana utaona Firaun. Bila shaka ni rahisi kwa yeyote kuweza kudhani kuwa hizi picha ni za mtu mmoja, lakini kiuhalisia hawa ni watu wawili tofauti kabisa. Basi kesi ikazidi kurindima vilivyo, na hii ni kutokana na kuwa mfumo uliokuwa ukitumika mwanzoni wa utambulisho binafsi wa mtu ulikuwa ni mfumo ambao unajulikana kama Bertillon, uliohusisha kuchukua vipimo vya watu na sehemu za mwili na kuvirekodi vipimo hivyo kwenye kadi. Mfumo huu ambao uligundulika mwaka 1882 na mwanaanthropolojia wa Kifaransa Alphonse Bertillon, na mfumo huo ukaanza kutumika japokuwa haukuwa rasmi. Mwaka 1891 Juan Vucetich ambaye alikuwa ni afisa wa polisi wa Argentina alianzisha uchukuaji wa alama za vidole vya wahalifu kama utambulisho wa watu binafsi. Na kesi ya kwanza ambayo ilihusisha matumizi ya alama za vidole ilikuwa ni ya mauaji ya Rogers mnamo mwaka 1892, ambapo kulikuwa kuna chapa ya mwanamke ambaye aliwaua wanawe wawili kwa kujikata koo lake kwa kujaribu kumtupia lawama mtu mwingine. Basi mfumo ule wa alama za vidole ukaanza kupitishwa rasmi nchini Marekani, kisha ukapitishwa katika nchi nyingine ulimwenguni. Ulipofika mwaka 1903, matumizi ya alama za vidole katika kutambua na kuwaainisha watu binafsi yalianza kuongezeka, na mifumo mingi ya magereza ilianza kutumia alama za vidole kama njia kuu ya utambuzi. Mwaka 1911 alama za vidole zilikubaliwa kuwa ushahidi wa kujitosheleza katika mahakama za Marekani kama njia ya kuaminika ya utambulisho. Na Thomas Jennings alikuwa ni mtu wa kwanza kukutwa na hatia ya mauaji nchini Marekani kwa kutumia ushahidi wa alama za vidole. Hiyo ni kulingana na ushahidi wa alama za vidole vya bwana huyo kukutwa katika eneo la tukio. Jennings alikata rufaa dhidi ya hukumu yake kwa mahakama kuu ya Illinois kwa madai kuwa mbinu mpya ya kisayansi ilitiliwa shaka. Mahakama kuu ya Illinois ilitaja utafiti wa kihistoria na utumiaji wa alama za vidole kama njia ya kuaminika ya utambulisho, na hivyo kubainisha matumizi ya alama za vidole kama njia ya kuaminika ya utambuzi. Na mtu huyo aliuawa mwaka 1912 baada ya kukutwa na hatia. Na kuanzia hapo sasa ndipo alama za vidole zikaendelea kutumika kama njia ya utambulisho kwa kila mtu, na wanasayansi kadha wa kadha wamekuwa wakiripoti kuwa hata kwa mapacha wanaofanana kwa asilimia 99.99, kiasi cha kwamba ikawa ni ngumu kuweza kuwatofautisha kwa macho, basi ni lazima alama zao za vidole zitofautiane kwa kiasi kikubwa. Na hayo ndio machache ambayo nimekuandalia siku ya leo. Mimi naitwa Zena Kasim na hii ni Tupo Media. Endelea kulike, kushare, kucomment na kusubscribe YouTube channel hii. Hadi wakati mwingine, kwa heri.